Kwa kuwa siku hii imekuwa ikitumiwa na wafanyakazi wote duniani kuwakumbusha waajiri kuwa na mahusiano mema na waajiri wao, nasi tunaungana wafanyakazi wa kata hizi za mamlaka ya mji mdogo wa Katoro kuendelea kuwakumbusha waajiri wetu binafsi na serikali kuthamini na kutambua mchango wetu kwa kuboresha mazingira yetu ya kazi na maslahi bora kwa watumishi.
Nitumie nafasi hii pia kuwasihi sana. Mimi niliyesimama mbele yenu si mtumishi, lakini ninautamani utumishi. Kwa hivyo kila mmoja kwa nafasi yake asione amechelewa. Anachotakiwa kukijua tu kwamba utumishi si kifungo. Unapokuwa mwalimu hujafungwa, unapokuwa daktari hujafungwa. Una nafasi ya add value, kuongeza thamani yako. Kama ni kusoma utasoma sana, kama ni kufanya biashara unao muda wa kufanya biashara kwa ajili ya ku add value. Maana imekuwa ni kilio cha watumishi wote duniani kote, wanapofika kwenye siku yao ya Mei Mosi, mara nyingi simu zao, macho yao huwa yako kwenye TV kuangalia watawala ni nini watajiongeza kwenye kipato chao. Lakini niseme tu kwamba hata kama utalipwa shilingi ngapi, mshahara siku zote hauwezi kukidhi mahitaji.
Umeongea point, umeongea point mheshimiwa.
Kwa hivyo tunayo nafasi ya kuongeza thamani ya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Wewe ni mwalimu, una nafasi pia ya kufanya biashara, hujafungwa. Wewe ni daktari, una nafasi pia ya kufanya chochote kile. Na nina imani kwamba hata sera zetu za utumishi haziko kwa ajili ya kutubana, bali zipo kwa ajili ya kutujaza na kutuongezea nguvu zaidi.
Na mimi niwaombe watumishi wote tulioko mahali hapa kwamba tuendelee kuwa na imani na serikali inayoongozwa na Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama yuko kazini, mama yuko pamoja na watumishi wote wa serikali, na mama anafahamu bila nyinyi taifa letu haliwezi kupata maendeleo katika taifa na katika nyanja zote. Kwa hiyo niwatie moyo, nafahamu kuna baadhi ya maeneo tunafanya kazi katika mazingira magumu, na kwa uwepo wako leo mgeni rasmi, najua kuna taarifa na risala imeandaliwa na imani kabisa, na navyokufahamu mgeni rasmi, una wigo ni una watu, baadhi ya changamoto ambazo zitakuwa zimeainishwa kwenye risala, na imani kabisa kwamba utazitatua.
Wa viwanja vya CCM. Maandamano mnayaona haya.